Dr. Jacobo Mtashi ni mjumbe wa kamati ya amani ya mkoa, pia mshauri na ni mlezi wa albino hapa Mwanza. Wananijua wenzangu, niko karibu nao sana. Lakini mimi niseme tu kwamba historia ilivyoonyeshwa hapa kwenye maelezo ya wenzetu, hiki tunachokuja kukifanya hapa na tunachokishughulikia hakikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo niangalie na uzee wangu huu, albino tumekuwa nao kwenye vijiji vyetu, kwenye maeneo yetu, haikuwahi kutokea kuuawa. Historia kama ilivyotoka data hapa kuanzia 2006 mpaka kufikia 2018, taarifa imetolewa hapa, mauaji kama 20 hivi. Umeona? Kwa hiyo tangu tulipoanza kupata dhahabu, tangu ilipoanza mambo ya siasa ya mashindano makubwa makubwa haya, ndio haya mambo yameanza. Kwa hiyo chanzo mimi naweza nikasema kikawa ni hicho, mambo ya kutafuta utajiri wa haraka na mambo ya kutafuta vyeo. Sasa basi, kama hivyo ndivyo, mimi nianze kwa kupongeza jeshi la polisi. Wote tunaona, kama tuna vyombo vya habari tunaona jinsi polisi wetu wanavyohangaika na kamanda wetu Mtafungwa anavyohangaika na vijana wake wanaofanya kazi nzuri kutuliza mkoa wa Mwanza. Lakini hili jambo limetokea, nipongeze pia serikali ya mkoa kwa mikakati walioweka, kama alivyosema mwakilishi wa RPC, mingi zaidi ya 10 na kitu, karibu 20. Sisi ni wengi, tunaweza tukawadhibiti kirahisi, kwa sababu hawatoki nje, kwamba mgeni atoke nje aje aoe mtu wetu hapa Mwanza bila kuwa na mwenyeji kushirikiana naye, haiwezekani. Kwa hiyo kunakuwa na mwenyeji, halafu kunakuwa na soko. Sasa polisi wanapofanya ufuatiliaji wajue hivyo kwamba watafute hilo soko, wanaotafuta hivi viungo ni nani, wakijulikana, soko likifungwa hakutakuwa na mauzo ya viungo vya watoto wetu na ndugu zetu wanaowachafulia kwenye mikutano kama hiyo. Hilo mimi nimeona nilitoe kama wazo langu, lakini pia niombe serikali kwa hao wanaokamatwa wamehusika na mambo haya, hatua kali zichukuliwe, iwe fundisho kwa wanaobaki. Bwana, sisemi chochote zaidi ya hapo, lakini nadhani kama kuna adhabu ya mwisho itolewe. Kuna kitu inaitwa maximum sentence, sio adhabu ya chini au faini au nini, mauaji kama mengine, alafu ni mabaya kabisa. Itoke na itangazwe. Kama kuna watu wana nia hiyo wanaacha kabisa.
Tunaamini kabisa kwamba tunapokwenda kwenye chaguzi zetu hizi, nchi yetu lazima iwe salama. Matukio kama haya ya mauaji kwa ndugu zetu wenye ualbino yanaweza kidogo yakawa yanatuchafua. Sasa ni dhima yetu sisi vyombo vya habari, Tanzania iwe salama, ndugu zetu wenye ualbino wawe salama. Lakini hizi local ideology, hizi imani hizi potofu, nimefarijika kusikia chama cha waganga wa jadi nao wakiwepo hapa, kila mmoja akifanya kazi kwa nafasi yake, viongozi wa dini wakahubiri, wana wafuasi nyuma, kila mtu akifanya kazi kwa nafasi yake, tutajenga jamii ambayo ni salama. Ndicho kitu ambacho tunakizungumzia.
Serikali yetu imekuwa ikiendesha mapambano dhidi ya mauaji, wimbi la mauaji ya vikongwe, watu wenye albino katika kanda yetu ya Ziwa. Na kama takwimu alizosema hapa mwakilishi wa wenu kwenye risala yake ni kwamba mkoa wetu wa Mwanza umekuwa na takwimu za juu sana kwenye eneo hili, lakini serikali imekuwa ikichukua juhudi kubwa katika mapambano haya na sehemu kubwa kabisa tumepata mafanikio. Huko nyuma tulikuwa tuna mauaji ya vikongwe ambayo kwa sasa kwa kweli mapambano yamezaa matunda. Kwa hiyo hizi ni juhudi mbalimbali ambazo serikali yetu imekuwa ikichukua katika mapambano ya mauaji ya makundi mbalimbali katika jamii yetu na hususan eneo letu la kanda ya Ziwa. Lakini katika swala hili ambalo limetukutanisha hapa la kupiga vita mauaji ya watu wenye albino, ndugu wana mdahalo, Naomba niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa haina simile kabisa kwenye jambo hili. Hivi ni vitendo vya aibu, vitendo vibaya, vitendo ambavyo kwa kweli vinafanywa na watu ambao kwa kweli kwenye kizungu tungetumia neno primitive. Mtu yote ambaye amestarabika, mtu yote mwenye akili timamu, kumuona anafanya vitendo hivi ni jambo la kushangaza sana. Kwa sisi kama serikali ya mkoa wa Mwanza tumechukua hatua mbalimbali za kupiga vita hivi, na ningependa kwa uchache kabisa nitaje hatua ambazo tumezichukua. Moja, tumezielekeza serikali za vijiji na mitaa kushirikiana na polisi kata kwenye kata zetu zote 191 kujihusisha kikamilifu na usalama wa watu wenye albino wanaoishi katika maeneo yao kwa kuwatambua walipo katika maeneo yao na pia kuwasilisha taarifa hizo kwenye halmashauri za vijiji na kata na kuhakikisha kwamba watu hawa wanawekewa mazingira salama ya kuishi kama raia wengine wa nchi yetu wanavyoishi. Eneo lingine, tumezielekeza kamati za usalama za wilaya kwamba zitawajibika kila mwezi kuleta taarifa ya maandishi kwenye kamati ya usalama ya mkoa kuhusiana na utekelezaji wa mikakati yetu hii ya kuwalinda watu wenye albino katika mkoa wetu wa Mwanza. Tatu, kupitia mpango wa wakaguzi wa kata wa Jeshi la Polisi waliopo katika kata zetu zote 191 za mkoa wa Mwanza, wakaguzi hao wamepewa jukumu la kushawishi jamii kushiriki katika kuzuia uhalifu na kuwalinda watu wenye albino na makundi maalum yaliyopo hatarini kushambuliwa katika jamii yetu, na kwamba kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa zozote mbalimbali za matishio za watu makundi haya ambao nimeyataja katika jamii yetu, na kuhakikisha kwamba wanaihamasisha na kuishawishi jamii kutii sheria bila shuruti na uanzishaji wa vikundi shirikishi katika maeneo yetu. Nne, wakaguzi wa kata, wakaguzi wa polisi na maafisa ustawi wa jamii katika kata zetu wamepewa jukumu la kuwatambua na kuwatembelea watu wenye albino ili kujua maeneo yao na kama kuna vihatarishi vyovyote, lakini pia kujua changamoto za kiusalama zinazowakabili na kuzitatua kwa haraka katika maeneo yote waliopo.